MC Gara B, tunakwenda kupiga naye story pia. Leo kulikuwa kuna tukio la Gigy, mambo ya reality show na vitu kaa hizo. Kwanza habari.
Nzuri tu.
Majukumu yanaendaje?
Nashukuru Mungu.
Hivi ilikuwaje ukapata nafasi kuja kuwa MC kwenye shughuli?
Nilipigiwa simu kwamba nahitajika kuhudhuria, kuhost na nimekuja kazini.
Ulipokeaje kutokana na stori za Gigy? Waga ni mtu fulani hivi ambaye tunamuona machachari machachari sana na vitu vingi. Ulipokeaje wakati unapewa na unajua kabisa ni event inamhusu Gigy?
Ah, okay. Kwanza alinipigia ni Zamaradi. No, alinicheki Gigy kwanza at first. Akaniambia na show yangu na nina event yangu nahitaji. Kamuuliza lini? Fresh na ikoje koje, akasema nimeendelea na Zamaradi. Basi nikamwambia mwambie Zamaradi anipigie. Kwa hiyo nikijua Zamaradi ndo atanipa the real picture ya event jinsi ilivyo, nature event. Kwa hiyo Zamaradi alivyonicheki akaniambia kwamba ni event ambayo ina nature hii, basi nikaja nikafanya, kwa sababu sio mara ya kwanza. Hii reality television ya pili, mimi nishafanya pia ya kwanza wakati wana launch pia la Zamaradi TV walipokuwa wanaenda mainstream. Yeah, so nikaja kufanya na muona imekuwa ni event fulani hivi classic ambayo iko proper kabisa. Wewe mwenyewe umeshuhudia? Imeendaje? Imeenda vizuri eh? Yeah.
Maandalizi pengine yalikuwaje sasa wakati tayari ushakubaliana kila kitu, unakuja jiandaa vipi nondo zako?
Ni kujua tu kitu gani ambacho kinatakiwa kiwe displayed and all that. Kama umeona kulikuwa kuna clip ya kwanza, clip ya pili, kila kitu kilikuwa kimepangwa nayo ni maandalizi ambayo yanafanyika before, kabla ya event. Yes, kwa hiyo tulipanga na mwisho siku ndio kile ambacho umekiona pale. Kwa hiyo tulikaa na waandaaji ndio nikaenda kudeliver pale kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji nikifanye leo.
Unadhani kwa mtu maarufu kuandaa kitu kama hiki reality show ina umuhimu gani kwenye tasnia?
Umuhimu upo kwa sababu watu wanaoangalia watu ambao wanawapenda ma superstars, lakini hawajui kile kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yao ya ndani kabisa. Kwa hiyo kwa kuja kitu kama hichi hususan kwa superstar kama Gigy, it's a good thing. Yeah, kwa hiyo watu wanaendelea kumfahamu Gigy kiundani zaidi. Tumeona familia yake, tulikuwa tumjui mama kama ana kipaji. So na mama hapa ameonekana leo kapa mashavu yake kama yote, so it's a win-win.
Pengine tutarajie labda siku moja MC Gara B naye anakuja na reality show yake.
Probably.
Okay.
Probably.
Pengine lini labda plani kama hizo zipo?
Sina plan hiyo, lakini probably maana inawezekana. Yeah.
Yes. Turudi kidogo kwenye industry yako ya UMC. Watu wengi wanakufuatilia, umekuwa ni miongoni mwa watu pia ambao watu wanajifunza vitu vingi kutoka kwako. Vijana ambao wanakuja wanatamani kuwa kama wewe, vitu gani ambavyo unaweza kuwashauri hasa kwenye hii tasnia ambavyo wanatakiwa wajiandae navyo na vingine vya kuepuka?
Wajipange tu, wasifate mkumbo, wajitafute wao kama wao, wana kitu gani ambacho wanaweza kukifanya, wakifanye kwa ufanisi, mwisho siku inakuja kuwa babu kubwa.
Hivi siri ya MC Gara B kuendelea kuwa on top na kila event kubwa lazima jina lake lifikiriwe kuwa pale ni nini hasa?
Nafikiri ni kufanya kazi katika uweledi, ile professionalism ambayo unaweka kwenye kazi na nidhamu ya kazi ndio kitu ambacho pengine kinasaidia watu waone potential yangu kuwepo kwenye event zao. So haimaanishi kwamba labda I'm the best. No. Kuna MC wako wazuri tu, lakini pia na baraka za Mwenyezi Mungu ziko hapo, hatuwezi kuziacha. So namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kunipa hicho kibali.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.